Lakini hapa alipo ni Francis Mtalaki katika maeneo ya Kibarani, ule mtaa wa mabanda. Swala la ardhi limekuwa ni kizungumkuti miaka nenda miaka rudi, na wakazi hivi sasa wameanza kupaza sauti zao. Maanake unaambiwa ukiitafuta haki itafute wakati unakaribia uchaguzi mkuu, maanake watu wanasikiliza. Na ndio hapa naja kwake Francis Mtalaki, wanataka wasikilizwe kwa kipi?
Pango. Naam, Rashid, wanataka wasikilize kwa mambo mawili muhimu. Moja ni kuhusiana na utata wa ardhi ambao wanasema yupo Bwenyenye ambaye anapania ama amekuwa kivuta nikuvute na wao kuhusiana na swala hili la ardhi kipande cha ekari 16. Pili ni la hivi karibuni, labda ni kuonyesha kwa picha tu kwamba kuna nyaya za stima ambazo zimekaa pale. Zilivyokaa pale, serikali kupitia Waziri Fred Matiang'i na kamati yake, baada ya yale matukio ya nguvu za umeme ama stima kupotea katika taifa hili, basi wakazi ambao waishi katika sehemu hii au karibu na eneo lile wameambiwa waondoke, lakini wanasema pale chini ndio maskani yao, pale chini ndio nyumbani, na pale ndio wamejua kwamba ndio mahala ambapo wamekuwa wakiishi kwa miaka mingi, lakini hawajapewa njia mbadala ya kuweza kusema kwamba wataelekea mahala gani. Na hapo ndio basi kunakuwa na tofauti kidogo, wakisema kwamba mambo haya mawili yaweze kushughulikiwa kwa karibu. Na niweze kusema na mzee wa mtaa wa eneo hili, songa hapa karibu mzee, alafu tueleze labda majina yako, alafu labda kiwewe kiko wapi? Songea hapa.
Asante sana kwa majina, naitwa Alex Omwega, mimi ndio mzee wa mtaa wa area hii. Ya kushangaza ni kuwa sisi tunakuwa tumepitia changamoto nyingi tukiwa mtaa wetu wa Kibarani. Sasa mambo na hizo waya tulipewa, watu walipatiwa notice kama wazee wa mtaa tulienda tukaelezewa kwa watu wanakaa chini ya waya wanafaa kutoka baada ya mwezi mmoja, na sisi kama wazee wa mtaa ni vizuri tukafikisha zile report, but sasa wananchi wanaulizia hii muda kweli kuna mashule, kuna makanisa, kuna misikiti kwa hapo chini. Sasa watoto wako karibu kufanya mtihani. Ile tu ya kushangaza ni kuwa hawa watoto wataenda wapi? Sasa serikali pia inafaa iangalie, itupatie muda hata kama ni muda kidogo, maanake election iko karibu, mitihani iko karibu, makanisa iko hapo na watu ni wengi, more than 8,000 houses ambazo ziko mahali hapo. Sisi sasa ndio tunauliza tutaenda wapi? Yeah.
Na hili swala la ardhi limekuwa likiwahangaisha namna gani?
Suala la ardhi, nakumbuka mimi mwenyewe kama mzee wa mtaa nimekaa hapa kwa muda mrefu na ninakumbuka vizuri ile miaka nimeishi hapa, nimejenga nyumba yangu, naishi nyumba kidogo, lakini sasa tunasumbuliwa na matajiri. For a long time tumekuwa tuko na makesi nyingi kama kesi 5. Mara ya mwisho tulienda mpaka kwa Land Commission ambaye ni Mr. Swazuri, na alituhakikishia mbele ya County Commissioner akasema ya kuwa hii ardhi ni ya serikali na ni vizuri wananchi wafanye nini, wakae. But hiyo haijaisha mpaka wa leo, bado makesi inaendelea, bado tunaambiwa tuondoke. Unashindwa watu wote hapa wako more than 20,000 people ambao wanaishi mahali hapa, unaambiwa sasa uondoke, na umekaa hapa more than 20 years. Kuna wengine wamezaliwa hapa, kuna watoto walizaliwa hapa, wengine wameolewa wakiwa hapa, unaona. Wengine shule zimejengwa, tuna mashule, tuna misikiti, tuna makanisa siko mahali hapa. Sasa unashindwa, sisi ni Wakenya halisi ama sisi ni wakimbizi? Yeah.
Asante sana, acha nimpate mwenzako, songa hapa karibu mzee, alafu niambie labda hamuoni kuna hatari mkiishi katika zile nyaya za stima japo mnalala zenu?
Kuna hatari tukiishi chini ya stima, lakini tunaomba serikali, Rais Uhuru Kenyatta, oda iliyotolewa kwa Matiang'i kwa muda wa mwezi mmoja haiwatoshi Wakenya kutoka mahali pale, maana wale watu ni wengi, hawajui pa kwenda, hawana makao, walizaliwa pale. Wengine ni watoto wadogo wanasoma, kesho kutwa watafanya mitihani. Wengine watu watuchukua kura hapa hapa, tutaenda kupigia hizo kura wapi? Wanahitaji uongozi, wanahitaji tuwachague wa viongozi, lakini hawajali maslahi ya hao watu wadogo. Tazama mji huu vile umekaa, watu ni wamekaa hapa kwa chini ya waya, kuna watoto wamezaliwa hapa, kuna wamama wamezaliwa hapa, hawa wanakuwa wapi? Sisi tumezaliwa hapa ndani katika mji huu, toka 202 tumekuwa hapa. Watu wakiishi mahali hapa, wakifanya kazi zao hapa, wakifanya makao yao hapa, wakifanya kazi sehemu zingine. Sasa hii maisha imekuwa ngumu toka corona ishike watu hapa. Watu hawana kazi, hawana chakula ya kula, hawezi hata kulipa rent ya nyumba, hata angalau shilingi 10. Mtu anaishi siku mbili bila kula chakula. Huyu mtu akipelekwa mahali pengine ambaye hapajui ataenda kuishi wapi, atalipa na nini nyumba? Si atakuwa tu mtu wa kusanana barabarani. Mwisho ata create wizi.
Mnaishi kwa wasiwasi?
Wasiwasi sana, maana serikali ya juzi tulipewa siku 7 na Kenya Power. Walituma barua hapa akatuambia baada ya siku 7 Watu watoke mahali hapa. Siku 7 hizo ni ndogo sana kulingana na watu walioko mahali hapa. Hawana mahali pa kwenda kwa siku 7. Hatuna fedha, hatujui tutapata wapi pesa ya kulipa hizo nyumba, kwenda kulipa renti na kuhamisha mizigo zetu.
Asante. Sasa tupate sauti ya mwanamke hapa. Labda wewe kama mwanamke unakuwa na wasiwasi wa aina gani hususan yale ambayo yanatokea katika sehemu hii?
Kwa majina naitwa Jane Kanywa, mimi ni mkaaji wa Kibarani. Ni tumekaa hapa kwa muda mkubwa. Tumekaa hapa hata tuna watoto wameolewa saa hii tuna wajukuu. Sasa kile kimetusumbua hapa ni hii waya, tumeambiwa hii waya ni hatari. Na hii waya tumeishi naye miaka yote zaidi ya miaka 30. Tumeishi na hiyo waya. Na muda tuliopewa kutoka katika hii waya ni muda kidogo sana. Tumeambiwa wiki moja, wengine wanasema mwezi moja, hata ieleweki. Serikali inatuambia wiki moja tutaenda wapi? Kwa vile sisi tutakuwa kama wakimbizi. Tuko zaidi ya watu zaidi ya 20,000. Na hapa mahali tunasumbuka sana kwa vile hata mabwenyenye pia bado wanategemea hapa mahali. Macho yao iko hapa. Serikali naye ndio hii imetuambia tuame na mwezi moja. Tunakula, tumeshukuria mahali hapa. Tuna shule hapa, watoto wetu wanasoma hapa hapa. Kama hapa tumesimama, nadhani mnaona hii ni shule na ni shule kubwa. Watoto wetu wako hapa.
Suluhu ni nini mami?
Suluhu yetu tunaomba atupatie muda mkubwa, angaa tupige kura hii tukiwa tuko mahali hapa na tuweze kujipanga, kwa vile ukipatia mtu notice atajipanga. Sasa hii akitupatia mwezi mmoja tutaenda wapi? Tutaenda wapi sisi?
Sasa tukimalizia, labda wewe unaweza kusema nini kuhusiana na hali ya eneo hili na hususan mambo ya ardhi na swala la
Maeneo haya naitwa Juma Kombo Mangale. Maeneo hayo tumeishi na shida kwa muda mrefu. Tumeishi tukipigana na mabwenyenye kwa sababu ya ardhi hii. Tumepata shida nyingi sana. Mimi kama ni mzaliwa wa hapa kwanza, nimezaliwa hapa mpaka umri unaoniona niko hapa. Sasa hivi kumekuja mambo ya hiyo ya power kusema watu wahame hapo chini. Hatukatai kuhama kwa chini za waya. Hatungependa kujenga chini ya waya, ni kutokana na hayo matatizo unayosikia ya ardhi. Kila sehemu ni ya serikali, kila mahali ukienda hapa ni kwa serikali. Kupata ardhi ni tatizo sana, sugu sana katika Kenya yetu. Kwa hivyo tunaomba tupewe muda wa kutosha kutoka chini ya ardhi. Tutoke katika chini ya ardhi, kutoka katika hiyo ardhi ya Kenya Power, kwa sababu tukijenga hatukukuta waya katika hiyo ardhi ya Kenya Power. Pale mahali tulipokuja tulipata ni space open. Kwa yale matatizo mtu aliyokuwa nayo akaona anastahili kujenga mahali pale, akajenga mahali pale. Alipojenga mahali pale ameishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi mpaka miezi 6 akiwa pale. Mpaka sasa hivi yuko na miaka akiwa pale bila kuambua jambo lolote. Isiwe ikiwa ni kisingizio kikubwa, kwa sababu kuna ile mambo ya Nakuru waya ilianguka na ilikuwa msituni, watu walienda wakaiba zile chuma. Ikizidi sisi ndio walinzi wa hizo chuma za Kenya Power tukiwa hapa chini, kwa sababu pakiwa na nyumba ndani ya pale hakuna mtu atakayeweza kupanda pale juu na kukata chuma ama kung'oa zile chuma. Lakini kama ni msituni hakuna watu, watu watafungua zile chuma na watafanya venye wanataka, kwa sababu hakuna ulinzi. Kwa hivyo tunaomba Kenya Power na serikali kwa ujumla, tunawaomba waangalie wananchi wa Kenya. Wananchi ni wa nchi hii, tumezaliwa nchi hii, kwa hivyo watu waangalie sisi kama wananchi wa Kenya hii. Hakuna mahali pa kwenda isipokuwa tunategemea Kenya hii. Uhuru Kenyatta na wengine wote wakae chini wajadili tena jambo hili kuondoa wananchi wao katika chini ya waya. Asante sana.
Asante sana. Naam, Rashid, umeweza kusikia kutoka kwa wakazi kilio ambacho kinakuwa kama ni lugha gongana. Serikali inasema waondoke, hao wanasema kwamba pia wao ni walinzi wa hizi nyaya za stima. Wapi na wapi? Tutasubiri mwelekeo kutoka kwa serikali. Rashid.